Hi guys, last year December before niende US, nilienda Hamburg nikafanya tour na basi. Nilikuwa nataka kushare with you my city before I go to the US. Like nilikuwa nataka kuona zile vitu sijaiona za Hamburg, ndio nikienda US at least nikuwe nikisema I know my city. Ndio nikienda kucompare Seattle na US nikuwe niko na idea of what my city looks like. But the audio of this video, it's so pathetic. So niko na another video idea, niko na hii story nataka kushare na nyinyi. Nikasema nitatumia hii clip and then I'm going to take another trip niwaonyeshe Hamburg kama mtakuwa interested. So just stay tuned and enjoy. And kama video itawabamba, let me know in the comment section below. Alafu we are going to do another tour with a good audio.
So guys, nimeishi Hamburg for more kutoka 2014 na sijai make hii bus tour. So hapa tuko kwa main station, hii ni main train station kwa subway Hamburg town. Na niko kwa basi already. It's the tour bus, lakini haina watu. The good thing is haina watu. So leo ni sisi, mimi na nyinyi. Alafu nikapata kiti ya mbele. So tuende kazi. This is a good thing kwa sababu kuna baridi na nilikuwa nataka kuonyesha around, so I thought why not take a bus. So hii tour bus wametulipisha €16. Tuko hapa na Angelina. Angelina, say hi.
Hi.
Angelina ni yeye anatusaidianga na watu hivi. So wamelipisha €16 student price. Normally amesema for a grown up ni 18.50. Yani siku hizi nimekuwa kadonyele hadi nalipa vitu za watoto. Yes. Anyways, in 10 minutes tuna drive, tunaenda. Yes. Guys, mimi hapa leo ni mtalii Hamburg. Nimesema hata niende na hii tour bus niwaonyeshe around. Yeah.
So hi guys, saseni, I hope mko poa, I hope mko poa kabisa. Na leo nataka kuongelelea story ambayo nishaiongelelea tena kwa hii channel yangu. But niliongelea channel ikiwa mpya na nikigo back to that video ninaona haina views mingi, so I feel like maybe most people hawakusikia venye nilikuwa nataka kusema. And this is a very important topic kwa sababu nimekuwa nikisikia hadi leo. So nataka kuongelelea hii story ya kuleta spouses from home. Either you are in the US, either you are in the UK, either you are in Europe. Hii yenye maybe kama partner moja ako majuu, anaendea mtu wa kwao, that is Kenya, ndio waweze kuanzishia familia pamoja, cause hakuna mtu anaendeanga mtu na the plan of hiyo relationship ama hiyo marriage itafail, cause lazima muoane ndio spouse wako aweze kukuinvite. So hii story imekuwa ikitrend sana, especially kwa TikTok, not on my page. Kwa TikTok watu wakishare their stories, their experiences, zile vitu wanapitia. Na it's sad cause most of them are not good experiences. They are not good ones. Kama when it comes to men, when they invite their wives or their spouses, unapata mademu akienda wanachanuka, wanaruka mzee, wanamtoka. Kuna mwingine alishare story yake, alisema yeye alienda Canada, right, that was Canada, alienda Canada. Kufika Canada, after a while, after amejipanga, kuna demu alikuwa anapendana hivi hivi mtaani, akafailia huyo dem. So kufailia mtu ni wakafanya the marriage process and all that, na dem akaweza kumjoin. So dem akamjoin Canada. After 2 years hivi dem akaanza kumea pembe, akaanza kuambia chali anataka divorce, ati hizi zote kwanza anafanya behind chali ajue. Ameanza tu kumea pembe, alafu best friend yake akaambia chali yake dem anapanga ku pursue a relationship na mzungu. As in hataki mablaki tena, yeye sasa anataka kupursue relationship na mzungu. So chali kujua hivyo sasa si akanotice pia that's the reason alikuwa amemea pembe. Alafu sasa si dem sasa mwisho mwisho akasema anataka kutoka kwa marriage. Chali na yeye ni nani?
Unajua sasa hapa kuna kwanga na shida ingine, italingana pia na nani umeolewa na yeye. Chali na yeye ni nani? Alienda huko kwa government huko kwa ya Canada akashtaki dem, dem akadeportiwa. Sasa dem ako mahali Eastlando anateseka kwa sababu ya kitu ambayo angeweza kuzuia. Kwa sababu mimi sijuangi, sijui, lakini most people pia wanakuanga opportunist. They see an opportunity ya kuvuka seas hizi Pacific, Indian na Atlantic, wanachukua. Wanasahau on the other side kuna mtu ambaye ako na roho anawagojea, ana hope, anataka familia na wao, unajua. So for that lady yake ilisha hivyo. Kuna mwingine utapata na spouse mwingine, maybe you decide kumwacha akuwe sio mbaya. Kama mimi pangu personally nasemanga mimi marriage haina guarantee, and if you choose not to be married kwangu, me I just let you go. Mimi siwezi shinda nikikureport sijui nikikupeleka wapi, hapana. Nitawacha ulive nayo. If you saw an opportunity and you took advantage of me na ukakuja na hivyo ndivyo ulikuwa unataka, I just let you live with it. Kama itakukujia, kama will come for you, kwa sababu pia we utapata mtu ambaye utapenda na hata kupenda. Wacha tu nicheke. Anyways, hiyo ilikuwa example moja. And back in the days, anko yangu mmoja, yeye alipanga kuendea dem home, akapeleka huyo dem shule ya nursing. Sijui kwa nini watu kwanza wa US mnapenda watu wakifanya nursing home. Akampeleka shule, sijui akamfailia dem, akaenda. Dem kufika, sijui mwisho mwisho alimake sure anko yangu ametoka, alimfukuza kwa nyumba yake. Alimfukuza kwa nyumba yake akaenda. Akatoka, unatoka kwako hivyo na ka suitcase na tunguo, na ni wewe umeleta mtu. Alimfukuza na akaenda. Lakini sasa shida ni hakuachia hapo, hakuachia hapo. Mwingine alikuwa home anasomeshwa sasa. I think hii kitu ya kuamini mademu wenye wako majuu ni mahuru, hata sijui ni nini, ni wabaya, inafanyanga pia hawa wanaume wetu wapitie a lot of bad things. Sasa hakuachia hapo, akajaribu tena. Mwingine sasa mwenye alikuwa anajaribu na yeye tena, alikuwa anadriviwa na huyu sasa nilimmeet hata one on one. Anadriviwa na jamaa, wanakuja hadi kwa shosho yangu, bla bla bla. Mwisho mwisho alikuja kupata ball. Dem akapata ball, of course sisi wote tukashtuka, mabeshte wangu akaanza kumuuliza, Korato mira itupe na ndege, kwani umetuma mayai na ndege? Sasa venye sasa alipata ball, tukakuja kugundua huyu jamaa mwenye alikuwa anamleta, huyu mwenye alikuwa anamleta nyumbani sio anko yake ama sio kazini yake, ni jamaa wake. Wanakula huyu anko yangu pesa yake wakiwa na chali yake. Hizi vitu zingine ni biashara. Jamaa anajua ni nini anafanya, as in partner yako anajua ni nini anafanya, nyinyi mnanyonya pesa. Alafu ingine ya mwisho ambayo imehappen recently, beshte yangu pia yako alikuwa ameweka dem, huyo hakuwa amemuoa, alikuwa amemweka dem home. Anaweka dem home, jamaa kwa Australia anaweka dem home poa, alafu wako hadi na watoi. Alafu dem na yeye kumbe ako na jamaa yumpiga service saa zenye jamaa ako US. Juu unajua watu wa US wanakaanga, they take time before arudi home. Sasa huyo na yeye maybe hakuwa na plan ya kupeleka dem state, yeye ndiye alikuwa anapanga after a while I invest vizuri, si unaona hata ametengeneza familia, alafu arudi nyumbani. We kumbe dem ametafuta mtu wa kumservice nyumbani. Sasa vitu zingine pia watu, mtu kuja na find out. Amekuja ako na mtu wa kumservice, na huyu bwana mwenye amewaweka huyu wa majuu ni kaa ni yeye side guy. Huyo mwenye anamservice alishakuwa main, hata watoi hawawezi ambia baba yao kuna anko mwingine anakujanga. Unajua hizi vitu sasa, hizo nawapatia ni examples za mademu wakijaribu kuletwa na wanaume. Sasa on the other side, Sisi ka mimi nikiwa mmoja wao nilikuwa wa kuleta maboys. Sasa hii nayo shida kubwa inakujianga our African men. Na before hata niendelee na hii story, nataka tu kuambia kitu moja. If you're a Kenyan ama if you're from Tanzania ama from Africa na unataka kufailiwa na bibi yako ambaye amekuwa majuu, amekuwa diaspora for 2, 3, 4, 5 years longer than you, you have to be prepared. You have to be prepared mentally, physically na emotionally. Eh? Lazima ukuwe prepared cause huku majuu unakujanga unapigwa na maisha, character development, unabadilika ukiwa kama msichana. Mimi for example nilikuja 2010, tulioana 2016, so I was like 6 years huko. Maisha inakubadilisha, unakuwa hard huko kurwo mundu mumo because you have to learn how to survive. Unakuwa mtu amejisimamisha. Kama wewe ni demu, unakuwa survivor, unakuwa mtu anaweza jitafutia, unakuwa inaitwaje hii yenye selbstständig, ama mtu anaweza jitegemea. You don't even need a guy, you don't even need someone to make it. So huyu msichana ukipatana na yeye, sio kama mlikuwa mna date back home, she's not the same person anymore. Kama mumepatana, don't expect her to be a typical Kenyan wife ama a typical Kenyan girlfriend. Haiwezi enda hivyo. Mimi naweza ongelelea pangu personally because system inatubadilishanga, tunabadilika kabisa. I don't think we change in a negative way, we change in a good way, kwa sababu tunaweza kujisimamia, tunaweza kusema ile kitu tunafikiria. I know for men are going to be like, "Oh, sijui, it's not good to lose your culture," but we are not in Africa. Tuko wapi? Tuko diaspora. So kama wewe ni mwanaume, ukipelekwa na dem diaspora, ukifailiwa na bibi yako akulete majuu, be prepared. Number one yenye nilisema physically, huku huwezi kuja ukae ni kama uko Kenya. Eh? Huku hakunanga ati kazi ya mwanamke, kazi ya mwanaume, especially when it comes to the house chores, kwa sababu hata kazi hizi zingine, hii kazi ya kwenda kufanya kazi job, kila mtu anachapa. Hakuna ati wewe ni mwanaume uende ukachape job, mwanamke akae nyumbani aangalie, apike na aangalie watoto. Hapana, hizo vitu mna share hizo duties. So mwanaume anakusaidia nyumbani, unasaidia bibi yako, unaosha vyombo, unaosha nyumba, unaosha watoto, unapika, eh? Hapa si pale unasema ati, "Oh, I'm a man, ati nioshe hadi mikono." Hapana, unaoshwa mikono aje? Si uamke uende kwa tap bwana, eh? Sasa hiyo ndio nilikuwa namaanisha physically. Yenye nilikuwa namaanisha emotionally ni ya kwamba huyu msichana amekuwa mgumu, huyu msichana amekuwa anajua kujitafutia. So hapa sio pale unajua wanaume ati mtu anakutesa ama ana expect anakuambia kitu umenyamaza and you know it's not right. Eh? Hiyo kitu ambayo anakuambia wewe mwenyewe unajua sio right, but you're supposed to just say, "Okay, mume wangu." Hapana, hizo vitu usi expect. Kama unajua wewe sio roho ngumu ama roho juu, kaa tu nyumbani, tafuta tu mtu uko nyumbani mpendane, tafuta tu mtu uko nyumbani mpendane, kwa sababu this one I'm going to tell you for sure, it's a struggle that so many of us are going through huku nje. Alafu shida ingine sasa na madem, sisi madem si huleta mabwana, alafu na sisi tunakuwa hatuko prepared, kwa sababu pia wewe mwenye uko huku nje lazima ukuwe prepared, kwa sababu one, huyu mwanaume akikuja ajui system, so ata need your help ku get to the system. Two, huyu mwanaume hana pesa, kwa sababu akikuja ata need time kupata job ama kusoma ndio akufike ile level huko. Hiyo difference ya hizo miaka mko nazo, wewe umekaa huku 6 years, hiyo difference ita take time kukuwa recovered ndio aku overtake akuwe man of the house. Lakini kama kuna kitu moja mi husema, na it's very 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 hard with our African men.
It's very, very, very hard. Mwanamke akiwa ni yeye ana support familia. I don't know why it's so hard for an African guy to accept that and to respect that. Kwa sababu mimi nasemanga the system hiyo ndio imeleta hiyo situation. System yenyewe ndio hiyo imecause hiyo situation yenye iko kwa ground. The fact that you came 5 years nyuma yangu. So mi nasemanga kama wewe ni mwanaume, either you sit down, I'm not saying literally sit down, you stay back, do something, try to catch up with your wife, respect her and cheer her up. Cheer her up. Msianze kugombana, mkianza kubishana, mkianza ni kama mnashindana, eh? Ni kama unajaribu kumuonyesha even if you make a lot of money, you unajua? Usianze ni kama unabishana. Usianze ni kama unabishana kwa sababu kuna vita zingine huwezi shinda. Hiyo situation, the circumstance yenye imewafikisha hapo haiwezi change. Hakuna venye utaruka hizo miaka ndio ufike huko mbele kwenye bibi yako ako. Na hapa ndipo sasa wewe unafaa kutia bidii. Work hard, go to school. Eh? Soma, change your situation, change that situation. Upite bibi yako uweze kusimamia familia yako. Hakuna mtu analetanga bwana yake huku ndio atore akimtegemea. Ndio akaange tu akimtegemea. Hapana. Kila mtu analetanga bwanake huku ndio siku moja akuwe head of the family asimamie. Lakini unapatanga wengine wanakuja wana get comfortable. Anakuwa ha accept the fact that you are leading the family, but he's also comfortable with what you're bringing. Ha put any effort. Ha put any effort kujimake a better person. Hafikiri hata kurudi shule asome, kwa sababu masomo huku, especially kama huku Germany, masomo ni free. Unasoma free. You don't have to sell your soul ama your kidney to go to school. Unasoma bure. Na it only take 3 years kama ni Ausbildung. Na wacha nikwambie my dear, kama kuna miaka inasonga, miaka inasonga, so those 3 years are going to go chak chak. And as a good wife, if you're a good wife, you're going to vumilia that guy amalize shule. You're going to vumilia him amalize shule because you know what you guys are working toward. Na kama we ni mwanaume pia wewe utahave kuvumilia kuwekwa na bibi yako ukisoma ndio uchange hiyo nini situation. Na hapa ndipo respect inakuja. Bibi, wewe as a wife you're not supposed to look down on that guy. Ukimleta ulikuwa unajua situation venye iko, right? Na wewe as a husband, nimesema if you are coming here you have to be prepared. You be prepared mentally. Unajua sasa bibi yangu ndiye anafanya hivi, unamrespect na unamcheer. Eh? Unakaa tu chini unamwambia, babe, do you know I appreciate you? Eh? Do you know I love you for the effort? Sio unakaa tu hapo unasikia wivu, unamuenvy, alafu ukisha change your situation unamtoka. Unajua sasa hiyo ndio shida ingine. Eh? Unapata wengine na wao wamewekwa, umevumilia, bwana amesoma, ameingia kwa system. Akishaingia tu hivi kwa system, mambo yake akishaanza kwenda vizuri, anakutoka. Na sasa hawa wenye wanakutoka ndio nilisema hao ndio waliona opportunity, they saw an opportunity ya kwenda majuu, eh? They saw an opportunity in you. Wakaruka, wakakimbilia hiyo nini, hiyo visa. Na sasa hawa wenye waliona opportunity ndio na wao wanakuanga huku ni mahuru. Unaonanga wanaume mahuru, eh? Huku hawataki kuona wasichana wakisimama mahali, eh? Masingle ladies wanawaona, wanawatamani, eh? Na kuna kitu moja mi husema, na si, I think nishaisema hapa. Usifikirie ati mwanamke anakuona kwa ndoa anakutamani, anakutaka. Hapana, anataka kuharibu the good thing that you guys have. Anataka kuharibu hiyo familia. Hiyo ndio most of them wanakuanga wakitarget. Kwa sababu we've seen so many men walikuwa married wakatoka, hata saa hii wanazunguka. Bado wanazunguka, hawajapata mtu. Na wakiwa kwa bibi zao wasichana walikuwa wanawatamani sana. Yeah? Tunawajua nyinyi wenye mnachukua mabwana za wenyewe, mnapenda kuchukua mabwana za wenyewe.
We know you guys. Tunawajua. Nimefika mahali karibu nipigwe na nini? Na blitzer. Blitzer inaitwa aje? Karibu nipigwe na hii traffic. Hii nini ya kucontrol speed. Lakini nimepiga breki on time. Nilikuwa nasema pia kuna hao wasichana walikuja huku kitambo wakapata their status, wako huku, most of them are single parents, single mothers, tunawajua. Nyinyi na nyinyi ni kupita na hao mabwana wenye waliletwa huku na mabibi zao, kwa sababu hata sijui hao mabwana wanadanganyanga au aji mademu. Oh, sisi tuko, unajua hiyo ilikuwa karatasi, bullshit. Sijui wanawadanganyanga aje, ama we are no longer together na unaishi huko bado, ama sijui wanadanganyangwa aje. We are just co-parenting. So mimi pangu najua it's a very very hard situation on both sides, side ya dem kuleta jamaa na side ya jamaa kuleta dem, kwa sababu hapa most of the time ka love kanakuanga hivi kadogo, mimi naweza sema hivyo. Na mkikuja huku mpatwe na hizo challenge, mshindwe kubuild hiyo love, that's it, that's it. Most of them are going to break. Hizo relationships zita break vibaya sana. Alafu kuna kitu moja nasemanga, especially kwa wasichana, ama hata tuache kusema wasichana, for the partner mwenye ameleta huyo mwingine. History ya kuambianga mtu sijui nini na mimi ndio nilikuleta majuu, that one is the worst thing yenye unaweza ambia mtu. Kuonyesha mtu like I sacrificed everything kukuleta hapa, ni kama yeye hakuwa na maisha ama hakuwa na otherwise, Alikuwa ari mwana, hakuwa na maisha, wewe ukamleta majuu akapata maisha. Hapana, hiyo ni vitu zingine huwezi ambia mtu, kwa sababu especially kama we ni mwanamke, ukiambia mwanaume vitu zingine kaa hizo hawezi recover. Vitu zingine kaa hizo hawezi recover. Atakuwa tu anakuona kaa, unajua vitu zingine huwezi ambia mtu. Ama unapata kuna hawa na hao wanasemanga, oh, mi ndio nilimleta huku, haezi enda mahali, ndangĩthiĩ kũndũ. Hiyo nayo ni kukaa na mtu ambaye hakupendi na mtu ambaye hakuappreciate. Mi nasemanga kama umechoka, kama hunitaki tena, shika nini? Shika njia hii. Lakini hii ya kusema, oh, nimlete, sijui hizo vitu zote nilifanya lazima akae hapa. Hapana, hiyo haitaweza. Hiyo haitaweza. So kama uko huku ama kama uko home na unataka kuleta mtu, ama kama uko huku na unataka kuleta mtu. Kama uko home na unataka kuletwa, na kama uko huku unataka kuletana, lazima mkuwe prepared. Na lazima mjue hiyo process inakujanga na challenges zake. That process comes with its challenges. Especially kama unakuja hii huku Germany, ujue huyo mtu akikuja hata kama atakuwa amefanya ka language.
So guys, we had to get out of the bus. Where? Najua tujamaliza kutour, but kuna shop mbili, Zara na Zalando, nilikuwa nataka kuingia na tumefika hapa. Na ndio maana nimeshuka. So wacha nigeuze kamera niwaonyeshe one of the most beautiful street hii time ya Christmas.
Hata kuwa amesoma enough, hata kuwa amesoma enough, barua zitakuwa zinakuja, wewe ndio unamsomea. Kama kuna kitu anafaa kufanya, wewe ndio unamsaidia. Uta have kukuwa na hiyo patience ya kumsaidia. Lakini na wewe kama msaidiwa, kama the one on the receiving side, unafaa kutia bidii, kwa sababu kuna wengine tena watazoea, my wife, my husband is going to do everything. Unapata mtu ajisaidii, unapata mtu hata a get to know the system, unapata mtu ajui rights zake. Kukienda kakabaya, kukiharibika, inafika ni time ya divorce, mtu hata ajui rights zake, kama maybe kama wife ama kama a divorcee, they have no rights. Na hapo ndipo kama huyo partner mwingine ni mjanja, una end up nje kama mtu anakaa ni kama amenyeshewa. Unajua hizi vitu zinataka watu ambao wanajua ni nini wanataka, kwa sababu kuna watu wengine, especially the person in diaspora, huyo alikuwa na anataka familia. Nilisema hakuna mtu analetanga mtu kama anataka nini,
Ikuje ifail. Kila mtu analetanga mtu iwork. Kila mtu analetanga mtu ikuje iwork, a family, kubuild a family. Lakini unapata inaitwaje? Unapata sasa mwenye anakuja, most of them hao ndio wakwangi serious. Either anakuja anaona bibi yake ni too much. Anaona bibi yake anaringa, anaona bibi yake. Lakini wacheni niwaambie, it's all about respect. Hakuna kitu muhimu kaa kurespectiana na kuappreciatiana, kwa sababu before ulete huyo mwanaume ulikuwa unajua situation yake, ulikuwa unajua ni nini anako nacho, na you saw something that you loved so much, na ukasema ningetaka huyo akuje akuwe my life partner. Na wewe before uone huyo mwanamke mwenye analetwa ama sasa hiyo sijui kama wewe uliona visa, najua maybe you saw an opportunity, but always remember huyo partner. Kwanza wengine unakuja, maybe you saw an opportunity, you end up even kuzalia, kupatia huyo mwanamke mimba, mnaanza kuzaa, and it was all an opportunity that you saw. You don't even like, not even loving this person. It's tricky. It's tricky, but mimi naweza sema it works. It works as long as kuna respect, kuna effort, kwa sababu the person who is coming to diaspora has to put more effort. Kama we ni mwanamke, usikuje tu unaanza tu kuzaa, unaanza tu kuzaa, utakaa kwa nyumba. Najua beshte yangu Mtogo, ye alileta bibi yake, bibi yake akaanza kuzaa hiyo hiyo style, kazaa mtoto wa kwanza, wa pili, akakaa kwa nyumba. Sasa akaanza pia sasa kuleta shida, akaanza kuboeka, akaanza kusema pia yeye anataka pesa, anataka kufanya kazi, atumie familia yake pesa. Hana hata language juu alikaa kwa nyumba akaanza kuzaa. Like, you have to start putting effort. Yeah, na uangalie priorities. Kama mnataka mumezeeka, unajua maybe unakuja ukiwa 38, 40, mnaamua mzae haraka haraka, mjipange. The main thing is to have goals in life. Ukikaa na partner yako mseme this is what we want and this is what we want to achieve. Unajua, mseme umekuja unasema tupate watoto kwanza, after kupata watoto uingie shule usome, and we do this and this and this, maybe hivi hivi. Mjipange, you have a goal. Mjipange, mkuwe na plan na mkuwe na goal, na ikuwe a realistic goal. Na usikuje huku Germany unasema ati unataka kukuja after 2 months uanze kazi. How?
Hello.
Hello, how are you? Good?
I'm fine, thank you.
Yeah. You come from?
Kenya.
Kenya, all right, man.
Yes.
I stay last month in Gambia.
Ah, nice.
So nice, sir.
Lovely. How do you sell that with bread?
Huwezi anza kazi after 2 months kwa sababu ya Kijerumani. So hizo goals zenye mna set, mna make sure ni really realistic. Anyways, hii topic haiwezi enda mwisho kwa sababu I'm talking as a woman mwenye alileta mtu. So it would be nice if we have a guy mwenye alileta mtu na mwanamke aliletwa na mwanaume aliletwa, but not so many people are willing to talk about that. Nimeona stories huko kwa TikTok, especially men in the UK are suffering. Men in the UK are suffering. Sijui shida iko wapi, lakini lazima kukuwe kuna kashida mahali, because most of them are saying wale wa mabibi zao waliwafailia waende huko, wako wanawatreat vibaya. Unakuta mwanaume hata mwanamke huko ati anaishi double life, mwanaume ana feel like trash. La, yeah, but lazima kukuwe kuna shida. Nasemanga every problem has causes. Kuna vitu ambazo zime cause hiyo shida, na shida kubwa sana inaweza kuwa penye nilisema pakukuwa prepared. Kwa sababu one thing I know for sure, huyu mwanamke haezi kuwa alikutoa home akulete hapa kama bwana muanzie familia akiwa na bad intentions. Lakini kuna kitu moja pia si usahau. Tunasahau wingi ya kwamba tunasahau wingi ukiwa mtu akiwa home, tuseme mlikuwa mna date like 5 years ago, bado ukienda holiday aka ka one time per year mnapatananga, mnajibamba, mnajienjoy. We forget that With time people change. So if you used to date this person 5 years ago, unasahau within those 5 years you've changed and the other person has changed. So when you guys decide to wed, mnaoana, mnakuja, mnakalishana pamoja, you start seeing your differences. Mnaanza kuona like you guys are not a fit, like you guys are not a match, things are not working out together. Hizo ni vitu zingine pia most of us don't even prepare themselves for. Hii ni example ya wale watu walikuwa wanajuana before. So there's this other type, they go for holidays, wanapatana na mtu, they decide to wife them or marry them. Ama kuna hao wengine wanapatana kwa social media, you just start chatting, mnapendana, mna click, you don't even know each other. You meet only when you go for vacation. Ukienda vacation, that's when you get to meet this person. And you guys know in 4 weeks you cannot get to know someone. You cannot, huwezi soma mtu all the sides. Of course, the other person will be showing their best side and you as well utakuwa unaonyesha your best side. So hapa kwa true colors, kwa hizo relationships mob hakunanga. So unapata most of the time mkikuja mkianza kukalishana pamoja, nivo niguo ũrona ngoma cia ũyũ, huyu anaona ngoma za huyu na huyu anaona ngoma za huyu mwingine. Sasa ngoma zote mbili zikianza kushikana, mnaona, ai, this is not a match. But the person, this is what I'm going to say to the person in diaspora. If you're in diaspora, umeinvite mtu, imekataa kuwork, don't ati sijui kuanza kwenda wapi huyo mtu aanze kurudishwa. Hapana. Me that I feel like maybe you were just a destiny connector. Uko na destiny connector, umetoka na divorce certificate ya enyewe. Hii maisha inanga balance. Anyways, najua hii topic ni, it's a very wide one, ni a very very wide topic, haina mwisho, haina the right ama the wrong thing to do. It's crazy kwa sababu hii hata kuadvise mtu, hata sijui unaweza advise mtu aje, lakini hii mentality ya kusema those people like those, kama watu wa US wanaamini wale wasichana wako huko sio wazuri. I know there are good people out there. Hata mimi nilikuwa huku bado. Yeah, kuna watu wazuri huko nje. Ni venye sasa mnaona au huyu amejitengeneza, ameanza kumake pesa yake, kwa hivyo atakuwa kichwa ngumu. Unasahau pia mwenye utaleta huyo hata ndio itakuwa worse. Anyways, guys, please share your opinion hapo kwa comment section. I would love to hear ni nini maoni yenyu, ni nini mko nayo ya kusema. Naweza penda kusikia hizo zote. Nawapenda sana na Mungu awabariki. Na mkumbuke kila kitu ambacho mnafanya, hata hizo nini, hizo ndoa, kutafuta partner, kumbuke kuweka Mungu mbele. Unamuomba Mungu, unamwambia partner, akutafutie partner ama akupe partner ambayo atakupenda jinsi unavyotaka ama unavyo, the way you deserve to be loved. Unajua, we all deserve to be loved. Another thing, go where you are loved. Go where you are loved. This is something which naweza waambia, if you are single out there, just go where you are loved. Okay? Nawapenda sana and see you on the next one. Bye bye.